Askofu mkuu wa kanisa la CITAM Calisto Odede amevitaka vyombo vya habari kuwa makini ili kuepuka kutumiwa kueneza ajenda kinyume na imani za Kikristo na za kijamii. Alizungumza haya katika mkutano wa Hope Media na wakurugenzi wakuu wa mashirika mbalimbali uliofanyika jijini Nairobi, alikowataka washirika kujitokeza na kuunga mkono kampuni ya Hope Media katika kutangaza ajenda ya Mungu. Mwanahabari wetu Grace Ahati anatufungulia jamvi la Dira ya Hope TV na taarifa hii.
Ikiwa ni takriban miaka 20 tangu kituo cha Hope FM kuzinduliwa, mchango wake pamoja na ule wa kampuni ya Hope Media kwa jumla katika jamii umeendelea kuonekana nchini na kwingineko. Katika mkutano wa wakurugenzi wakuu wa mashirika mbalimbali uliofanyika asubuhi ya leo jijini Nairobi, baadhi ya washirika waliangazia safari yao na Hope Media. Akizungumza katika hafla hiyo, askofu mkuu wa kanisa la CITAM Calisto Odede alidokeza kuwa vyombo vya habari humu nchini vimetumika kuuza ajenda zisizo za Mungu, lakini Hope Media imeweza kutetea ukweli wa Biblia.
Media actually shapes a culture's definition of truth and error. It shapes our definition of purity and impurity, shapes our definition of right and wrong, of beauty and aesthetics. It even shapes our definition of what decency is. Media would often give platform to certain causes which they want to push. And that's why it is so excellent to have a media house that has things that are of value. Whatever is lovely, whatever is pure, whatever is praiseworthy, that think about these things, that you can be able to find things like that in a media house, in Hope Media, that you don't have to chase the children away when the programs are being aired.
Huku akiwashukuru washirika kwa msaada wao, mwanachama wa bodi ya Hope Media James Ogola amewataka washirika hao kubadilishana mawazo na kutoa msaada wa kifedha hata Hope Media inapoendelea kuweka mikakati ya namna ya kuinua thamani yake.
It would not have been possible without your support. Media is expensive. We all know that. And it can only be possible when we have got strong partners. And those who have supported, you've supported us in prayer. You have supported us in the work that we do, content creation and transmission. Again, we just want to say thank you. And just hearing the testimonies that have been said here, imagine what has happened with this small budget. Just imagine the impact that this budget has achieved for us. What about if we tripled that budget? What about if we quadrupled that budget? How much more will we be able to do? So, ladies and gentlemen, we want to invite you to partner with us in that area so that we can be able to move to the next level.
Mkuu wa Hope Media Dismas Makanda kwa upande wake amesimulia mchango wa Hope Media katika maisha yake hata kabla ya kujiunga na kampuni hiyo, na kusema kampuni hiyo ya habari inaendelea kubadilisha jamii kwa vipindi na mipango ya kushawishika.
Every content 24/7 must transform and inspire, including our news. When we are reporting, we ask ourselves, will the news transform and inspire people? Or is the news sensational? So we are very keen, particularly in all our programs on radio and TV, including news, that we transform and inspire, but also now growth and leadership. We believe we can be the industry leader.
Kampuni ya Hope Media ni nguzo ya habari inayomilikiwa na kanisa la CITAM na inamiliki redio ya Hope FM, runinga ya Hope TV, Hope Creatives, Hope Recording Studio pamoja na Hope Digital.
The winner for the RAF 2023 is none other than one and only Tom Pei!
I've seen people, guys who came when they are rogue. When you meet them today, they are refined. This young person had dropped out because of school fees. He stays in Kibera. Today he has a half a million in his pocket. Hajaanza kutumia bado.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.